Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuendelee kuiamini dola. Kwa kuwaita hapa, sisi kama chama, moja, tunalaani vikali kitendo cha mgombea wetu Mheshimiwa Makoti kutekwa, kuteswa, kunyanyaswa, kuonewa, kulazimishwa ajitoe kwenye kugombea wakati ni haki yake ya kidemokrasia katika taifa hili. Hili tunalilaani. Tunalaani pia kitendo cha askari polisi waliokuwa kwenye eneo husika kutochukulia hili swala umakini unaohitajika. Hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki. Nina imani hata huku kuumizwa alikokuwa nako kwa sasa, huenda wangeliwahi, huenda huyu ndugu yetu mgombea wetu asingeliumia kwa kiasi hiki alichoumia sasa hivi. Tunataarifiwa sasa hivi hospitali aliyopo imeamua kumpa rufaa akapate matibabu zaidi. Hii inaashiria kwamba mwenzetu ameumizwa sana. Na naomba ninyi mtumie vyombo vya habari, mtumie kalamu zenu kulaani hivi vitendo ambavyo sasa vinaanza kushamiri katika taifa letu. Tunalitaka jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa haraka kwenye hiki kitendo na itoe taarifa mapema ili tuweze kujua ni nani amehusika na hiki kitu na aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Naomba niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niwaombe mfikishe ujumbe kwa Watanzania. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.